Watu wengi wanajiuliza hivi huyu RayaTheBoss amepigwa tukio na Barnaba au imekuwaje? Mbona kama hatuelewi? Mbona kama kageuka kuwa motivational speaker very soon? Yani ndoa haina hata miezi 6, yeye ashageuka motivational speaker. Yani what's wrong? Yeah, hii ni baada ya kuwa anaandika maneno kadha wa kadha kuhusiana na ndoa, wanaume, wanawake. Anaandika mara ya kwanza mbona haikuwa hivi? Sasa hivi mbona imekuwa all of a suddenly amegeuka motivation speaker? I don't know what happened. I don't know. Lakini nimekutana na hii nyingine tena na imewafanya watu washangae pia. Raya yeye kaandika hivi: wanaishi na wife material, halafu wanachiti na pisi za ndoto zao, halafu akacheka. Sasa hii ina maana gani? Ni kwamba Barnaba anamsaliti how? I mean, eti how? Hey, I don't know, lakini Raya bana siku hizi sijui, lakini yote ni heri, yote ni heri, lakini bana. Hii ni kutoka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Mke wa Barnaba, RayaTheBoss, ndo kaandika hivyo kwamba wanaishi na wife material halafu wanacheat na pisi za ndoto zao, afa akacheka. Sasa sijui yeye ndo wife material, mumewe anacheat na pisi ya ndoto yake, I don't know. Lakini najaribu tu kukuconnectia dots hapo ili uelewe, ila mimi nafikiri hamna shida. Kwani kutakuwa na shida yoyote kweli? Hamna shida bana. Raya hamna. Raya na Barnaba wako sawa sana. Unahisi eti kutakuwa na tatizo kwenye ndoa yao? Eti Raya anaandika hivi kwa sababu anapitia kipindi fulani kwenye ndoa yake? Lakini si uliona Amini na Lina eh? Kama wamerudiana fulani hivyo, wanakuja wanakutana. Amini alikuwa ameoa. I don't know. Nafikiri mambo ya ndoa tuachie waliooana. Mimi I've never been in that life, kuolewa na nini, so I don't know much about it. But Raya anasema wanaishi na wife material and then wana cheat na pisi za ndoto zao. Una lipi la kuzungumza? Drop your comment there. Bye bye.